Kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vyombo vya dhahabu kutumika kula ndani na kufanyia kukunywa ndani na matumizi mengine ni makafiri katika dunia, walakini vyenu kesho akhera. Wa qaulihi sallam, na katika kauli nyingine Mtume anasema kwamba alladhi yashrabu fi aniyati alfidda innama yajarjur fi batnihi naru jahannam, yule ambaye anatumia kukula ama kukunywa kwenye chombo cha dhahabu ama cha fedha, hakika huyu mtu anamimina kwenye tumbo lake moto wa jahannam. Yaani wewe unakunywa kinywa chochote, ni maji au ni chakula unakula, kile chakula kinaingia katika tumbo lako, unakuwa unaingiza moto wa jahannam katika tumbo lako kwa kutumia kile chombo. Kile chombo umekipata, umekitumia kwa halali, chakula chako cha halali, lakini maadamu umetumia katika chombo cha dhahabu, gold, ama cha silver, inakuwa unakula moto wa jahannam. Fahadha nasu ala tahrimi al-akli wa shurbi, wanasema kwamba hii inaonyesha kuharamisha kukula na kukunywa duna sairi istimali, kando na matumizi mengine, kinyume na matumizi mengine. Wale chenye wanamaanisha hapa ni ya kwamba kilichoharamishwa ni kula na kukunywa kwenye chombo hicho cha dhahabu ama cha fedha, lakini kuoga, labda kuweka maji ya kuoga, kutumia na kadhalika inaruhusiwa. Lakini wanasema kwamba hii ni kauli ya baadhi ya wanavyoni, lakini kauli ambayo inaungwa mkono na wanavyoni wengi ni kwamba ni haramu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kula, kunywa na matumizi mengine yote yenye utafanya, kama ni kuoga, kama ni kuhifadhi maji, kama ni kufanyia tohara, zote inakuwa ni haramu, kwa sababu wanasema ya kwamba ile illa ama ile kile ambacho kimepelekea Mtume kuharamisha kutumia vyombo vya dhahabu na fedha katika kula na kukunywa, hiyo illa pia inapatikana kama mtu atatumia vyombo hivyo katika kufanyia matumizi mengine, nayo ni mtu kuingiwa na ufahari na kiburi na kujigamba, na pia kutotumia katika vyombo hivyo vinakufanya wewe unakuwa wewe ni mja kweli kweli, aliubudia. So kauli yenye nguvu ni ya kwamba ni haramu matumizi ya vyombo vya dhahabu au fedha, silver, kwa matumizi ya kukula, kunywa au labda kuoga na kadhalika. Kwa hivyo ukichukua maji ya kuoga ukatia kwenye karai ya dhahabu au kwenye ndoo ya dhahabu au ya fedha, unaenda kuoga nayo. Anasema wanavyoni kwamba ni kama vile mtu achukue pesa, kwa mfano noti ya shilingi 500 ama 200, aanze kujifutia jasho au labda atolee makamasi. Ni kitu ambacho si kizuri, haifai. Kwa hivyo inachukuliwa kwamba haya madini ya dhahabu na fedha ni yenye dhamani sana kwa huyu mwanadamu. Kwa hivyo haifai kwake kutumia chombo hicho kutengeneza chombo chake cha matumizi kwa ajili ya kutumia kutokamana na dhahabu au na fedha. So inaingia katika kauli yenye nguvu ni ya kwamba si tu kuharamishwa kukula na kukunywa ndani ya kikombe cha dhahabu au sahani ya dhahabu na fedha, la, lakini pia hata kama itakuwa uko na kitu cha dhahabu labda ni cha kuogea ama chochote ambacho kinatokana na dhahabu au na fedha. Kisha anasema kwamba wanahi amu yatanawalu al-inai al-khalis au mumawah, na kukataza kutumia chombo ambacho kimetokamana na dhahabu au na fedha yani ni amu, imeenea, ni kwamba kile chombo kiwe ni pure gold au pure silver, yani ni dhahabu ambayo ni khalis, iko pure 100% labda, Au mumawah, ama chombo kile kimewekwa koti, kwa mfano labda dhahabu imeyeyushwa kabisa mpaka ikawa kama maji, kisha wakatia kile chombo ndani kwenye ile dhahabu ikapakika tu juu, ikawa ni kama ni koti wameiweka juu ya ile kikombe au ama kile chombo, inaingia katika uharamu. Bidhahabi au alfidda, iwe ni katika dhahabu au fedha, au alladhi fihi shay'un min adh-dhahabi wal fidda, ama chombo ambacho kiko na chochote kinachotokamana na dhahabu na dhahabu ama fedha. Chukulia mfano, kwa mfano labda kuna kama vile glass ama kikombe, alafu juu wameweka gold, labda pale mahali pa mtu kuweka kwenye mdomo pale wameweka gold, ama labda handle yake ni ya dhahabu au na fedha, labda ni karai au ni ndoo imetengenezwa kutokamana na mabati au na chuma chochote, walakini ukakuta labda handle yake ni ya fedha au ni ya dhahabu. Hii pia inaingia katika uharamu katika kutumia vyombo vya fedha. Kisha anasema kwamba almasalatu athania, masala ambayo yanafuata ni ya kwamba kutumia vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo labda chombo kile kimeunganishwa. Kwa mfano kulikuwa na ndoo ya mabati alafu ikapasuka, kisha ikafanyiwa repair kwa kutumia silver ama ikafanyiwa repair kwa kutumia chuma cha dhahabu. Hii wanasema kwamba ikiwa ni ndoo iliyoharibika kisha ukachukuliwa chuma kidogo cha dhahabu katika kuziba pale ambapo pameharibika, hii inaingia katika haramu. Lakini ikiwa ile ndoo imezibwa na silver ama imezibwa na fedha, hapo inaruhusiwa. Lakini kama ni gold umetia kidogo tu kuziba pale ambapo labda palikuwa pameharibika au pametoboka, inakuwa ni haramu. Sasa hivi ndio tofauti. Kama umeziba na fedha inaruhusiwa, lakini kama umetumia gold inakuwa inaingia katika vyombo ambavyo ni haramu. Hadithi ya Anas anasema kwamba chombo cha ndoo ya Mtume ilipasuka, fatakhadha makana ashi'bu silsilati min alfidda. Hadithi inasema kwamba inaonyesha kwamba inaruhusiwa chombo ambacho kimefanywa repair kwa kutumia silver ama fedha kinaruhusiwa, lakini sio cha dhahabu. Ni ya kwamba Anas anasema kwamba ndoo ama chombo cha Mtume kilipasuka na kikafanyiwa marekebisho, kikazibwa na kitu kidogo kutokamana na fedha. Kwa hivyo hili linafanya kwamba inaruhusiwa chombo hicho kutumika. Masala ambayo yanafuata, lakini ni masala ambayo kwamba hatuwezi kuyamaliza kwa sababu ya muda, ni aniyatul kufar, kutumia vyombo vya makafiri, sahani za kafiri au ndoo au kikombe na kadhalika, alimradi vyombo vya makafiri. Ni vipi? Nasema al-aslu fi aniyati al-kuffar al-hilli, asili yake ni halali, illa idha ghalamat najasatiha, isipokuwa ikihakikika ama ikigundulika kwamba ziko na najis, fa innahu la yajuzu istimalihima, haijuzu kutumia illa baada ghasliha, isipokuwa baada ya kuzisafisha. Yani kwa maana kwamba usiamini chombo chote cha kafiri. Kama amekupea chombo chake ukitumie, usikiamini, kisafishe kwanza chombo hicho. Lihadithi Abi Ta'labata anasema kwamba qultu ya Rasulullah ana biardhi qaumi ahli alkitab afanakul fi aniyatihim, mimi mara nyingi husafiri katika ardhi za ahli kitab, Mayahudi na Wakristo, yani huwa naenda katika sehemu za makafiri. Je, Ninaweza kutumia kukula kwenye chombo chao? Qala, Mtume akasema kwamba la takulu fiha illa alla la takulu fiha, sile katika vyombo hivyo, illa alla tajidu ghairaha, sile katika vyombo hivyo isipokuwa ipatikane kwamba hauna budi, hakuna chombo kingine isipokuwa ni hicho hicho cha kafiri ambacho kimepatikana, basi faghsiluha, kioshe hicho chombo, thumma kulu minha, kulu fiha, kisha kula ndani yake. Yaani kwamba huyu bwana aliuliza Mtume kwamba mara nyingi husafiri katika ardhi za makafiri, je, anaweza kula katika vyombo vyao? Mtume akasema usile katika vyombo vyao, isipokuwa kwamba ikipatikana kwamba hakuna chombo kingine isipokuwa hicho hicho cha kafiri. Basi kama hakuna budi ni chombo hicho ndio kimepatikana, hiyo kikombe cha kafiri ama hiyo sahani ama hiyo ndoo, faghsiluha, osha kwanza, kisha ndio ule ndani yake. Na masala mengine nitakuja kuyamalizia katika tamu itakayokuja inshallah. Walakin kupitia katika vyombo vya makafiri ni mubaha, walakin ili kuondoa shaka na wasiwasi ni uvioshe vyombo hivyo kwanza, hata kama utaona hii sahani ni safi, lakini ioshe kwanza hiyo sahani ya kafiri, kisha ndio utumie. Assalamu alaykum wabarakatuh.